Shalom shalom, mwana wa Mungu, ninawasalimu katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni awabariki sana, awabariki sana watumishi wa Mungu popote pale mlipo. Leo Bwana amenipa neema nikujie na title, kwa nini watu wengi hawakui wanabaki pale pale? Kwa nini watu wengi hawapigi hatua? Mwana wa Mungu, nakuomba nisikilize. Maisha ya Mkristo aliyeokoka ni mashindano. Nisikilize, wokovu ni mashindano. Watu wengi sana hawajui nini maana ya wokovu. Tuna tafsiri kadha wa kadha za maana ya wokovu, lakini leo nakujia na maana tofauti tofauti kwamba mwanadamu yeyote aliyezaliwa chini ya dunia hii, ambaye yuko chini ya dunia hii, Biblia inamuita kwamba mtu huyo yupo kwenye mashindano. Hasa wewe uliyeokoka upo kwenye mashindano makubwa. Lazima ujue kwamba kuna mashindano ambayo uko nayo unayafanya. Kwa hiyo kila siku ya Mungu unapoiona, hakikisha ya kwamba unajitamkia kwamba niko kwenye mashindano. Haleluya. Twende tukaangalie kitabu cha Wafilipi sura ile ya 3 na ule mstari wa 12. Neno la Bwana inasema, si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Nataka nikwambie kwa nini watu wengi sana hawapigi hatua. Wameokoka, wana miaka 20 ya Ukristo, lakini hawana miaka 20 ya kuwa na Bwana. Wana miaka 30 ya Ukristo, lakini hawana miaka 30 ya kuwa na Bwana. Wana miaka mingi sana kwenye wokovu, lakini hawapigi hatua, wanabaki pale pale. Nataka nikwambie siri ya ushindi. Kwa nini mtu mwingine ameokoka na miaka 5 na miaka 2 anaonekana tafikira na miaka 20 kwenye wokovu, amepiga hatua, anakimbia? Kwa nini? Alijua siri ya kwamba wokovu ni mashindano. Wokovu ni mashindano ambayo mtu anayapiga kila itwapo leo, anakimbia. Wewe ambao umechukua wokovu ukafikiri ukishaokoka basi umemaliza kila kitu, ninakupa pole. Hakikisha umejua kwamba wokovu ni mashindano. Mtume Paulo anasema siri ambayo watu wengine hawajui. Nataka nikwambie, wakati mwingine Paulo alipokuwa anatoa mafunuo mengi, anaachilia mafunuo mengi, mpaka inafika wakati unaweza paka ukawaza ukasema huyu mtu amekwisha kamilika. Huyu mtu amekwisha kamilika kabisa, hana dosari yoyote, hana tatizo yoyote. Huyu mtu sio mtu wa kawaida. Na inafika wakati watu wengine huwa wanawachukulia watu wenye karama kubwa ambao Mungu amewachilia, au wenye miujiza mikubwa ambao wanatenda kwa Mungu anatenda kupitia mikono yao, mpaka wanasema this is not an ordinary man. Wanasema hawa sio watu wa kawaida. Kwa nini wanasema watu sio watu wa kawaida? Kwa nini? Kwa sababu ya miujiza mingi wanayoyatenda. Lakini nataka nikwambie hao ni watu wa kawaida. They are ordinary men. Ni watu wa kawaida sana. Ila ni kwa sababu tu wamepata neema na wamejua ya kwamba wokovu ni mashindano. Kila kunapokucha wanapambana ili kushinda siku zao za uhai wao wakiwa duniani, na wameamua kuishi maisha ya kumaanisha. Maisha ya kumaanisha. Wewe unayetaka kuishi maisha ya kumaanisha, sikiliza siri hii. Mtume Paulo anawaambia Wafilipi, akamwambia sio kwamba mimi nimekwisha kufika. Wakati mwingine alikuwa anamzania huyu jamaa tayari amesha mbingu ni yangu, akasema sijizani hivyo. Akasema hivi, sikiliza, si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu. Yeye mwenyewe pamoja na miujiza na ishara nyingi anazozitoa ambazo Roho Mtakatifu anatenda kupitia mkono wake, anasema sijizani mpaka hapa, sijizani kwamba nimekwisha kufika wala nimekwisha kuwa mkamilifu. Anasema hapana, anasema la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Anasema ndugu zangu, mimi mwenyewe ninakaza mwendo. Sikiliza, wewe ambaye bado uko pale pale, hupigi hatua, nisikilize mwana wa Mungu. Siri ya kwanza, kaza mwendo. Siri ya kwanza, kaza mwendo. Hiyo ni siri ya kwanza, kukaza nini? Mwendo. Wokovu, kuna kitabu ambacho ninakiandika kinaitwa Wokovu ni sawa na mbio za marathon. Muda sio mrefu kitatoka. Wokovu ni sawa na mbio za marathon. Kwa hiyo lazima ujue ya kwamba maisha tuliyo nayo ya wokovu Lazima ukaze mwendo. Kuna wakati mwingine utachoka, utasikia kukata tamaa. Nataka nikwambie siri namba moja ni kukaza mwendo. Kuna watu wanajiona wamekwisha kuwa wakamilifu, wakiona miujiza fulani ambao Mungu anatenda kupitia mikono yao, kupitia vinywa vyao, wakiona umati wa watu makanisani wanashangiliwa, wanaona hapa tayari wamekwisha kufika. Wakiona namna ambavyo watu wanasema a man of God, a man of God, yani wanapokea zile sifa, wanalevya, wanaona ni kama amekwisha kufika. Paulo pamoja na miujiza yake anasema si kwamba nimekwisha kufika wala nimekwisha kuwa mkamilifu. Akasema hapana, hapana, sitaki sifa zinilevye, sitaki sifa zinipoteze kwenye lengo. Watu wengi sifa zinawapoteza kwenye lengo, wameacha kumtafuta Bwana, wameacha kuomba kama mwanzo kwa sababu ya sifa. Wakitenda miujiza watu wanawasifu, mwana mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki, hongera, I say a powerful man, a powerful man of God. Kwa hiyo ile wanapotezwa kwenye njia ya Bwana. Lakini Paulo anasema sijawa mkamilifu wala sijafika, na kaza mwendo ili niweze kulishika lile ambalo, sikiliza, anasema niweze kushika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Anasema kuna jambo ambalo Kristo ameniitia, hilo ndo nalitaka nikalifikie. Sema amen. Anasema na kaza mwendo. Na mimi nakwambia mwana wa Mungu, wewe popote pale ulipo, kaza mwendo. Haujafika bado, ndo kwanza umeanza. Huo muujiza unaoona, hizo ishara zinazotendwa na Bwana kupitia mkono wako, nataka nikwambie bado haujafika. Hayo mambo ambayo yanaendelea kutendeka ndani ya kanisa lako, muujiza, unabii unaotoa na mambo mengine, bado hujafika. Ndo kwanza nakwambia kaza mwendo. Mungu anayo mambo mengi ya kusema na watu kupitia kinywa chako, ya kusema na watu kupitia mkono wako. Mungu anayo mambo mengi sana. Ndo kwanza ni katone tu ka utukufu na baraka za Bwana, kwa sababu Bwana ana mapya kila siku. Sema amen. Sikiliza jambo la pili, mstari wa 13 anasema, ndugu, sijizani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika. Anasema sijashika. Pamoja mnaniona Wafilipi, natenda miujiza, natenda ishara, lakini bado sijashika kile ninachokitaka bado. Anasemaje? Ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Wow, siri ya pili ya kuendelea kusonga mbele na Bwana, kutokubaki pale pale, kutokustagnant. Umebe stagnated sehemu moja. Sasa ukitaka kumove kwenda mbele, siri ya pili, kusahau mambo ya nyuma. Narudia tena, kusahau mambo ya nyuma. Mwana wa Mungu nisikilize, kusahau mambo ya nyuma. Sema amen. Sikiliza, kwa nini Paulo anasema nasahau mambo ya nyuma? Sikiliza, ukisoma kitabu cha Isaya sura 43 na ule mstari wa 18, Biblia inasema msiyakumbuke mambo ya kwanza, msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua? Hamtalijua? Nitatengeneza njia jangwani, mito ya maji nyikani. Kwa nini Bwana anasema hivi? Kwa nini Bwana ametukataza kutafakari mambo ya zamani, kutoyakumbuka mambo ya zamani? Sikiliza, ni kanuni ya ufalme. Unapoanza kukumbuka mambo ya zamani, yale uliyoyatenda ya ovyo yasiyompa Mungu utukufu, hautasonga mbele katika kumtumikia Bwana. Sikiliza, unapoanza kuwaza namna ya ujana wako, ubinti wako, namna ulivyokuwa unasoma shule, ulivyokuwa unachezea maisha, ulivyokuwa unashinda kwenye madisko, ulivyokuwa unashinda na wanaume na wanawake, ulivyokuwa unafanya mambo ya upumbavu, unapoanza kuwaza, ziko roho zinakuvamia ambazo zitakufanya wewe usiwe na nguvu tena ya kumsogelea Mungu, ya kuomba, ya kuendelea kutafuta uso wa Bwana. Nisikilize, unavyoendelea kutafakari mambo yasiyo ujenga ufalme wa Mungu, akili yako na focus yako inaacha kumtazama Mungu, unaanza kutazama mambo ya nyuma. Sikiliza, ndio maana Biblia inasema mkumbukeni mkewe Lutu. Kwa nini tumkumbuke mke wa Lutu? Mke wa Lutu aliambiwa usitazame nyuma. Alipotazama nyuma, hiyo ni lugha ya picha. Nataka nikwambie Biblia imejaa sana ishara, imejaa mafumbo, ili watu ambao ni watoto wa Mungu waweze kuyang'amua, waweze kuyafumbua hayo mafumbo ambayo yamefumbwa. Sema amen. Biblia inasema mkumbukeni mkewe nani? Mkewe Lutu. Mke wa Lutu alikuwaje? Biblia inasema kwamba Mungu alisema usitazame nyuma, songa mbele, jiponye nafsi yake. Lakini yeye alitazama nyuma. Alitazama nyuma kivipi? Alianza kurudi nyuma rohoni, anafikiri kule Sodoma, anafikiri mambo aliyoacha kule. Hivi kweli wanaangamia wale? Hivi kweli? Huenda alikuwa na michepuko, huenda naye alikuwa na vitu kule. Anasema hivi, kwa nini vitu viko kule? Kwa nini haya mambo yale? Kwani yani ile akarudi akasahau agano lake na Bwana.
Haleluya, sema amen. Ndio maana Biblia inasema msiyakumbuke mambo ya wapi? Ya zamani. Msiyatafakari mambo ya zamani, msiyakumbuke mambo ya zamani, usitafakari mambo ya kwanza. Ni kweli wewe ulikuwa mzinzi, ni kweli wewe uko na ndoa yako, kwani unamwaza sasa yule ambaye ulikuwa wakati ukiwa katika hali ya ujinga bado ulikuwa unatembea naye? Kwani unamwaza? Kwani unamwaza yule mwanamke? Kwani unamwaza yule mwanaume? Kwa nini? Kwa nini unamwaza yule binti? Kwa nini? Kwa nini unawaza? Na ndio maana upige hatua, bado uko pale pale. Kichwani mwako zimejaa disco ulizokuna kesha usiku wa manane. Hujaziondoa zile disco kwa kukesha usiku katika kumwomba Mungu. Hujaziondoa kwenye fikra zako, bado zimejaa disco, zimekujaa kichwani. Sijui mashosti wamekujaa kichwani, wala neno la Mungu halija kujaa. Na ndio maana endelea kutafakari, na ndio maana bado uko pale pale. Sikiliza mwana wa Mungu, unapoendelea kutafakari mambo ya zamani, ndivyo ambavyo unapunguza kasi yako ya kwenda mbele. Ndio maana Paulo anasema, sikiliza, anasema, nikusomee. Haleluya. Paulo anasemaje? Anasema ndugu, sijizani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Anatenda neno gani? Neno juma, neno moja, akiyasahau yaliyo nyuma. Nataka nikwambie, ukitaka kupiga hatua, kuvuka kwenda kwenye viwango ambavyo Mungu amekukusudia, na ndio maana unaweza ukashangaa wengine hatuna muda mrefu sana kwenye wokovu. Kama unavyofuatia ushuhuda wangu, nilikuwa ni katekista wa kanisa Katoliki. Na katekista wa kanisa Katoliki nimeacha mwaka 2018. Mwaka 2018. Sasa jiulize mwaka 2018 mwaka gani? Lakini bado tunaendelea kukaza mwendo, tunaendelea kupiga hatua, tunaendelea kukimbia ndani ya wokovu, tukijua wokovu ni mashindano ambao lazima ushinde. Usiposhinda upewi taji. Paulo anasema hata yule anayeshindana asiposhinda kwa halali hapewi taji. Usiposhinda kwa halali upewi taji. Kwa hiyo kuna kushinda, lakini kuna kushinda kwa halali, kuna kushinda kusiko kwa halali na kuna kushinda kwa halali. Sema amen, mwana wa Mungu. Anasema nayasahau mambo ya nyuma. Ukitaka kushinda, sahau mambo ya nyuma. Sahau ule upuuzi wako leo unafanya, sahau ule ujinga ambao ulikuwa unafanya. Na uita ujinga kwa sababu Biblia inaita zama za ujinga, zama ambazo haumjui Mungu, zama ambazo humfahamu, ambazo ulikuwa unavaa vimini, ulikuwa unatembea na waume za watu, wake za watu na mabinti wa shule ovyo ovyo, na wanaume wa watu ovyo ovyo. Sasa umekwisha kuokoka. Kwa nini kwenye akili zako na fikira zako bado unakumbuka? Mungu aliposema usiyakumbuke, ana maana unapoyakumbuka yanakuondolea ile kiu na shauku ya kuendelea kufunga, kuendelea kumtafuta Bwana. Na ndio maana uko pale pale, una miaka 10 kwenye wokovu, lakini una miaka 10 na Bwana. Una miaka 5, lakini una miaka 5 na Bwana. Una miaka 5 ya TAG, ya EAGT, ya Assemblies, si ya makanisa gani, lakini hauna miaka 5 na Bwana. Kwa nini? Kwa sababu unaendeleaga kukumbuka. Ukipita kwenye sehemu wanapouza bia, viboto vya bia unatamani. Unatamani bia, ungesema sio kwa sababu ya wokovu ningekunywa bia. Hapana, sio kwa sababu ya wokovu, wewe bado tu ni mlevi, ila tu kwa sababu unaogopa ndio maana unakunywa rohoni. Mbaki unakunywa rohoni kwa sababu ya nini? Ya hofu ulionayo. Mwana wa Mungu nisikilize. Biblia inatuambia msiyakumbuke. Unapoyakumbuka unasahau kile ulichoitwa. Ndio maana mke wa Lutu aligeuka kuwa nguzo ya chumvi kwa sababu alikumbuka kile ambacho Bwana alisema usikumbuke. Sikiza, Mungu amesema mimi naam nimeyafuta makosa yako, maovu yako kama wingu zito na dhambi zako kama wingu, unirudie maana mimi nimekukomboa. Mungu mwenyewe anasema nimekusamehe na nimesahau. Mungu anapokusamehe anasahau. Hataki kukumbuka uzinzi wako, hataki kukumbuka ulevi wako, hataki kukumbuka ukahaba wako, vimini ulivyokuwa unavaa, mawigi uliokuwa unavaa. Mungu hataki kuyakumbuka. Kwa nini wewe unakumbuka? Unapokumbuka unaondoa kiu na shauku ya kumtafuta Bwana. Lakini sikiliza kitabu cha Ufunuo, Ufunuo wa Yohana sura ya 3 na ule mstari wa 3, Biblia inasema basi kumbuka jinsi ulivyopokea, na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Anachotaka Mungu tukumbuke ni pale tulipoanguka. Anataka tukumbuke tuliangukia wapi. Hey, unajua wakati ukiwa duniani unajua mitego iliyokuwa unaangukia, unaijua. Anasema tubu hapo. Usipotubu naja. Unajua nilikosa hivi na hivi na hivi na hivi. Pale ndo nataka unyenyekee, utubu, umtafute Bwana, umlilie Bwana, lakini usikumbuke ule uovu na kuweka kwenye akili yako na kuanza kusema mimi sijui, mimi sijui kwa sababu jana nilifanya hivi. Unapoanza kuiwaza jana, imekula kwako.
Unapoanza kuifikiria juzi, imekula kwako. Alimadamu wewe ni mzima, siku ya leo umeiona, hauumwi, uko salama kabisa. Anza leo kumtafuta Bwana, anza leo, anzia hapo ulipofika kumuomba Mungu. Watu wengine wana regret kwa sababu ya jana. Alimadamu haujafa, unaweza kufanya kitu. Unaweza kuwa kama mtumishi mkubwa wa Mungu unayemjua, unaweza kuwa wewe mhubiri mkubwa, unaweza kuwa nabii mkubwa, unaweza kuwa nabii yeyote yule ambaye wewe unadhani unaweza kuwa. Kwa nini? Kwa sababu alimadamu bado wewe ni mzima, Mungu anakusudi na wewe. Mungu anatafuta kitu kwako. Acha kufikiri jana, acha mimi jana, mimi nilipokuwa shuleni nichezea shule, nilikuwa hivi na hivi. Acha kufikiri habari ya hizo. Mimi nilipokuwa mtoto, sini. Alimadamu wewe ni mzima, tengeneza kuanzia hapo, tengeneza ushuhuda kuanzia hapo. Ndio maana Paulo pamoja na kuwa jambazi, kuwa muuaji wa watu, Biblia anasema siyakumbuki, siyakumbuki, ninachofanya nasahau ya nyuma na chuchumilia ya mbele, ninaanza kuitazama kesho. Huku unakimbia, huku unakimbia, unaitazama kesho. Unapoitazama kesho ndipo unakwenda kwenye hatima yako, unaanza kuishi maisha ya kumaanisha. Lakini unapofikiria jana, jana nilifanya hivi, juzi jamani, unanyong'onyea, na shetani anasema Mungu hatakusikiliza wewe. Angalia jana, umekwisha kwisha. Angalia jana, angalia juzi, angalia miaka iliyopita. Kwa hiyo una basi jamani, mimi nimekwisha kufa. Tayari ndo kwisha, mufilisi umekwisha kabisa. Lakini majitu ya rohoni yanajua jana nimekwisha pita, Bwana jana nimepita, leo ni siku nyingine, umenipa neema nyingine, ninakushukuru wewe, ninasonga mbele kwa sababu Bwana upo, rehema zako zimeinuliwa juu sana. Biblia inasema kama vile mbingu zilivyo juu sana, kadiri ile ile rehema za Bwana ziko juu sana kwa watu wa mchao. Unasema Bwana, rehema zako Bwana ziko juu sana kwangu, ninasogea kwako Bwana. Yamkini kuna jambo nimefanya lisilokuwa sawa hii siku ya jana, lakini leo ni siku nyingine, unaanza upya. Unaanza upya kwa hatua, kwa kusonga mbele, kwa kusonga mbele na kumtazama Kristo. Unaposonga mbele unaanza kukimbia, na ndio maana wewe watakushangaa, wataanza kusema huyu jamaa na maisha ana muda mrefu kwenye wokovu. Naambia wewe nimeokoka na miaka 2. Wacha una miaka 2 wewe. Ambia na miaka 2, ambia hapana, wewe una miaka 10 kwenye wokovu. Wakikuonyesha mzee ambao ana miaka 70 kwenye miaka 40 kwenye wokovu, utashangaa. Utashangaa, mzee ana miaka 70 kwenye miaka 40 kwenye wokovu, ana miaka 20 kwenye wokovu, anakuambia watakuonyesha dada fulani mwanasifa ana miaka 10 kwenye wokovu. Unasema huu sio wokovu huu ninaotaka. Kwa nini? Kwa sababu wewe ulijua principality ya wokovu. Principality ya wokovu. Principle ya wokovu. Kusahau ya nyuma, kuyachuchumilia ya mbele. Principle ya wokovu kama nilivyokuambia. Principle ya wokovu. Namba 1 nadhani nilikwambia principle ya wokovu. Principle ya wokovu, kutokujizania. Nilikwambia mapema, usione kama umekwisha kufika. Usione umefika. Namba 1 kwamba usione umefika wala umekuwa mkamilifu, hapana, bado hujafika. Hata kama kuna miujiza inatendeka bado, hata kama kuna mambo unafanya extra bado hujafika. Unapoanza kukaza mwendo na kusogelea ili ushike mede ya thawabu ya mwito mkuu, nataka nikwambie watu wataanza kukushangaa. Watu wataanza kushangaa, sema isee, huyu jamaa hapana, hapana. Kwa nini? Umeanza kuishi maisha ya kumaanisha. Sema maisha ya kumaanisha, maisha ya kumaanisha. Mwana wa Mungu, Mungu akubariki sana. Ninatarajia kuanzia sasa utaanza kujiona kwamba hujafika na hujawa mkamilifu. Unahitaji sana kukamilishwa na Bwana kila itwapo leo, na utaanza kujiona kuanzia sasa kwamba mambo ya zamani yamekwisha kupita. Ndio maana Waswahili walisema ya kale ya kale, mavi ya kale yanuki, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Walimaanisha kwamba unapowaza yaliyopita ndipo unapopoteza nafasi yako ya leo na nafasi yako ya kesho. Kesho yako inategemea leo, leo ndo unategemea ili uifanye kesho yako iwe njema. Lakini jana haina faida yoyote. Jana inakusaidia leo, lakini jana umeiharibu, haina msaada wa leo, ila kesho ina msaada wa leo. Mwana wa Mungu, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Shalom, shalom. Karibu katika kanisa takatifu la Mungu, tuko Mbinga mjini. Mungu akubariki sana. Amen.